Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nikuunge mkono kwenye eneo la wizara kusimamia gharama za uchimbaji au gharama za miradi. Mimi ninajua kama kukiwa kuna uangalizi mzuri, Mheshimiwa Waziri na timu yako kama walivyosema wenzangu, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini kule wilayani, mikoani, lazima timu yenu pia ishuke ihakikishe inasimamia miradi yote ambayo serikali imetoa fedha. Tuna mradi wa maji Masukuru. Tulilalamika tukasema kwamba mradi ule ulifanywa chini ya kiwango. Nasisitiza kiwango ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu pesa ikitolewa ni lazima ifanye sawasawa na thamani ya pesa iliyotolewa. Mheshimiwa Spika, ninaomba nizungumzie juu ya wizara hii hasa walipoanzisha jumuiya ya maziwa kwa maana ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na vinginevyo. Ni kitu kizuri mmefanya. Mimi ninafikiri kwamba kwa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya una vyanzo vingi vya maji, lakini tukitumia ziwa hili la Nyasa kama ambavyo mmefanya ziwa Victoria, mtakuwa mmetatua tatizo kubwa sana la maji katika mkoa mzima wa Mbeya wenye majimbo 7. Tunafikiri mkiwekeza fedha nyingi, ninafahamu ni fedha nyingi, lakini tutakuwa tumetatua tatizo la muda mrefu. Wananchi wetu kukosa maji sehemu za nyanda za juu kusini na maeneo ya Mbeya sio sahihi kabisa, kwa sababu tayari tunavyo vyanzo vya maji vingi, lakini mpaka leo miaka 59 ya uhuru hatujapata maji ya bomba maeneo mengi sana. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Waziri, kwa weledi mlionao, msimamie fedha za serikali kama alivyosema Mheshimiwa Spika kwamba wizara hii inapata fedha, mnapata fedha za misaada na za mikopo, lakini pesa zipo, tatizo ni mipango na vipaumbele ambavyo ni vyema tukavisimamia. Mheshimiwa Spika, ukienda katika wilaya ya Rungwe kuna maeneo ambayo kama nilivyosema na vyanzo vingi vya maji, lakini ukienda maeneo kama Akimbila ukuti maji, ukienda sehemu za masoko, ukienda sehemu za Buliaga ambapo ni mjini kabisa utakuta shida maji kutoka. Lakini si tu hivyo, watu wanapata maji wengine, lakini bili za maji zinapokuja pia ni tatanishi. Kuna wakati unaenda kulalamika, kwa nini bili yangu mimi nalipa hela nyingi, wanakwambia tumekosea. Sasa hii ni kwa wale ambao wana uwezo wa kwenda kufuatilia. Kwa hiyo tunaomba wanaosimamia mambo ya bili na utoaji wa maji maeneo kama hayo uwe wa vigezo vyote. Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema hapa bungeni kwamba kuna maeneo yanakuwa ni vyanzo vya maji. Kwa mfano kwa kule Rungwe, sehemu za Mpumbuli na Kasieto, wao wana chanzo cha maji, lakini cha kushangaza mabomba yanapita kama alivyosema Mheshimiwa Tunza, wao hawana maji, maji yanaenda sehemu za ushirika na sehemu zingine, wale wenye chanzo cha maji hawapati maji. Nafikiri hatuwatendei haki Mheshimiwa Waziri. Ninajua labda ulikuwa una taarifa na ninakutaarifu, tunahitaji watu wa Kasieto na wao wapate maji, maana chanzo cha maji kinatoka kwao. Mheshimiwa Spika, chanzo cha ukosefu labda watendaji kazi, nimeona hapa katika hotuba ya waziri wana upungufu wa wafanyakazi 1500 na kuendelea. Tunahitaji watu hawa wapate watendea kazi ili kusudi kazi iwe rahisi kuwafikia watumiaji wa maji. Tunaona wakati mwingine hata bili zinachelewa kusomwa kwa sababu anayesoma bili labda ni mmoja kwa eneo kubwa la sehemu husika. Kwa hiyo tunafikiri kama ya kupata wafanyakazi, serikali ifikirie mtakapoenda kuomba muweze kupata ili kuweka ufanisi katika utendaji wa kazi zetu. Mheshimiwa Spika, kiukweli maji ni uhai, na ukimtua mama ndoo kichwani unakuwa umeusaidia uchumi wa taifa kuongezeka. Muda mwingi wanawake wanautumia kwenda kufuata maji mbali na kupoteza muda kutafuta fedha kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Aweso na timu yako mkifanikiwa kusaidia eneo kubwa la maji, mtakuwa mmesaidia Tanzania kuwa ni nchi ya kati katika hali ya uchumi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, niendelee kuwapongeza timu nzima ya maji. Bado tunahitaji maji, pamoja na pongezi nyingi, tunataka mama tuliwe ndoo kichwani, maisha yaendelee. Asanteni sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.